Think it's important for us to say the truth. There is nothing about ati mtu anamuincite. Let me tell you, Rachel is not a child, Roch. Rachel ni mwanamke mzima. Unajua? Na kama we ni mtu mzima, umejua vizuri whatever journey umetembea na mtu.
Yeah.
Unaelewa? Na unajua kwa nini nakuambia hivi, Roch?
Mhm.
I am now paying attention to the behavior of Rachel.
Yes.
Do you know Rachel, when we raised money for her, pale hivyo ya jikoni, niliona ni kama ako cold, cold, cold.
Mhm.
But guess what she did?
Mhm.
Alirudi kwa inbox kutuomba pesa huko behind. Unanielewa?
Eh?
Yes, Rachel alirudi kutuomba pesa behind after tukishamchangia pesa.
Allah.
Mi niko na recording.
Anaomba tena pesa ya nini?
Alitaka tumraisie 700,000 ya catering.
Allah.
Yes.
Catering ya mkate na chai.
Ya catering ya nyumbani ya matanga ya Otuoma.
Mhm.
Na mimi nikaambia JB no. Nikaambia JB, hebu ngoja kwanza kidogo, chill, don't too, usiende haraka.
Diana, hold on. Na mimi nilikuwa napinga watu, nasema watu walikuwa nasema ati nani Diana Rose, ati Rachel kutuma Diana Rose akuja afanye mchango, na kumbe behind the tent nani Rachel alikuwa ameomba akuja, alikuwa amekuja kuomba pesa tena, na watu wananipinga ati hakukutuma. Thank God umeconfirm hiyo.
Mpaka Roch akaenda after kutuomba pesa, akaenda akatengeneza posta ingine tena separate, tutengeneze another mchango kwa platform yangu na JB.
Mhm.
Imagine, alienda akatengeneza posta akasema hii mchango ni ya at JB and Diana Rose platform.
Wow. Eh.
Hapo ndio nikapozisha JB, nikaambia JB vile alitutumia. We were on a group call. Mkitaka muite JB hapa. We were on a group call. Nikamwambia JB, wait, hold on a little bit. This lady anataka atuongeleshe behind the scenes, lakini in public anajifanya ni kama hatujui.
Mhm. Anajifanya yes.
Unaona?
Exactly. Yes.
Nikaambia JB, be very careful na huu dem kwanza.
Mhm.
Unaona?
Yes.
So nikaambia hapo ndio nikaanza kukua very suspicious. Unaelewa? So.
Yes.
Watamwangusha, hamtaamini. Hehe, hamtaamini. Hamtaamini. Watu ni kumchocha tu. Hakuna kitu kingine anasaidiwa nayo. Ni yeye, sijui yeye. Ya. Who is Diana Rose? Who is Diana Rose? Who is Diana Rose? Eh. Hey. Sasa juzi mimi nilikuwa kwa platform yake. Na jana si different start after kujua venye ground iko, nikasema ground sio kubaya. Ground ni kubaya. Utaenda aje? Labda akuje tu TikTok aseme pole. I don't know atakuja. I don't know what we can do. Okay? Yeah. I don't know what we can do. Because watu wakichoka na wewe kuna venye huwa unasuffer in a way. I'm telling you the truth. Watu pia wakikuangalia sana kuna venye mambo yako yaendangi salama. Yeah. Makosa tu alifanya. The only mistake Rachel did that I regret on her behalf was kutusi bwana ya Diana Rose, the late husband. That was the grievous mistake that she did. Hakuna kitu kingine alifanyanga. Hakuna kitu kingine. Hizi zile sijui kuongezewa sauti zile zilikuwa tu mwanzo mwanzo. The worst thing that she did, the worst thing that she did, the worst thing that she did was kutusi bwana Diana Rose, the late, and comparing Otuoma send off the Diana Rose husband. That was the worst thing that she did. Hivyo tu. Mimi atamsaidia watachoka tu. Sawa. Kolo, why are you so concerned about her? Because she's my fellow Luo and she's my sister. Hivyo tu. That's why I'm concerned about her. Okay, yeah. And also, I know what her enemies are capable of doing. I know very well. I know what her enemies are capable of doing. I know. I know. Hivyo tu. So, yeah. They will call companies from one to another. They will call Don Palace. They will call what? They will call all these companies. So, yeah. So, wameshapiga simu. Yani, I was there when they were making those calls. So, it's okay, guys. So.
Sijui bipolar, sijui hizo bipolar zimetoka wapi? Nimetoka kwa sijui kama bipolar imefanya nini? What ai. Hey, hebu kwanza nini? Hebu kwanza mni support. Alaolia. Mimi zinachachisha, haina shida. Haina shida. They will all come to relax. So, yeah. Watakuja kutulia. Because wanamreport. Na anafungua live afanye nini? Anafungua live afanye nini? Umera, Umudi. Where's the phone? Anafunga live afanye nini? Asiende live. Asiende live complete. Kama live yake ni kwenda na kurukaruka na sijui tekto ta tekto, asifungue live. Asifungue. She will lose even the account for nothing. She will lose the account for nothing. Asiende live. Sawa, yeah. Asiende live. Kama live zake ni yeye sijui tekto tar tekto tar tekto, asiende live. Achana. Asiende live. She will lose that account for nothing. So, yeah. Aende tu live akijua the strategy, the way forward. Aende live akijua the way forward. Sawa, akijua unaenda live kusema nini. Very important. Okay, yeah. Hata ingekuwa vizuri kama kuna manager. So, because sasa akiingia live itakuwa vita. Itakuwa vita ya kuangusha account zake. So asiende live, aende tu live akijua anataka kusema nini. So, ajue anataka kusema nini. Na the best way ya kwenda live, aende kwa platform yenye itamsikiza na yenye itamuadvise. Hivyo. Hivyo tu. Sawa. Aende kwa platform yenye itamsikiza na itamuadvise. Hapo atakuwa amesaidika na atakuwa amewin big time. Sawa. Lakini hii live ya TikTok sijui nini nini, hii nduru amepiga saa hii, akijaribu kidogo hivi account imeenda. Okay, yeah. Diana Rose alisema teka. Sawa sawa. So I don't know guys, okay? I'm also going through a lot. But then yesterday I lost my friend, okay? There's a friend of mine who was hit by a PSV along Kangundo Road just after Quiver Eastlands. So alikuwa anabeba mtoto, I think he was just from the market, the opposite market. Okay, so alikuwa amebeba mtoto. Kubeba mtoto, the child died on the spot. And nikaenda Mama Lucy kuona mtoto. Reaching Mama Lucy, alikuwa anapelekwa KNH. So yesterday I was supposed to go, that is what juzi. Yesterday I was supposed to go to KNH early in the morning kumuona venye naendelea. So he's a family friend of mine. Kumuona venye naendelea. Asubuhi I was advising Rachel live. So kufika jioni, as I was leaving home to go to Kenyatta National Hospital to see him, I ended up going to the mortuary instead. You know, it is a very painful thing to me because I got a call that he is no more. So he succumbed to the injuries together with the child. Okay? So that is why yesterday, Muliona yesterday at some point, niliudhika. I don't know, was it yesterday or when? Yesterday live, there is just at some point niliudhika tu. I changed the moods all of a sudden. Mnakumbuka jana? Ile time ni live lehang, nikarudi nikauliza what happened. Yeah, that is when I received the news. So niliudhika tu. I don't know. My mood just got deteriorated. My mood deteriorated. Okay? But it's okay. God giveth and God also taketh. So there's nothing we can do. There's nothing we can say. So that is it, guys. Mimi nimemaliza kuadvise watu. So ambieni Nyakabondo atulie. So and Bansi has tried her best. I love Bansi that she has tried. Bansi never supported Rachel while attacking Diana Rose. I saw Bansi trying to tell Rachel to stop, stop, stop. Hata hii video nimepost, mnasikia Bansi akiambia Rachel anyamaze, si ndio? Yeah.
So Bansi was trying all the way to tell Rachel Otuoma to stop. So Bansi tried. She tried. So, yeah. She tried a lot. She tried kabisa. She tried to tell Rachel wachane na Diana Rose. But anyway, sikio la kufa. Sasa umejua masikio yako ikiamua kukufa, hata uweke diclofenac. Hata uweke diclofenac. The same thing. That lady who called me yesterday ako Dubai, anataka kuorganizia +971, anataka kuorganizia King Master kazi Dubai. Sikio la kufa pia ile side nyingine ilikuwa limesikia dawa and tukaamua wacha ikufe. There's a lady who called me. Nilisema live hapa. She said she's waiting for passport. Okay? Yeah. But unfortunately sikio la kufa ile side nyingine pia halikusikia dawa. So guys, kuna time inafika koro iwe hiyo the river take it is unaacha river iflow venye inaenda. Sawa sawa. Yeah. But pia msitumike kuumiza mwenzenyu sana. Muadvice tu. Unapanda kwa platform na advice. Ambia huo host you want, so we have to say something, it is urgent. Ambia Rachel to cease fire. I ignore hiyo vita kabisa. I ignore completely. Na I withdraw her. Ni simple tu. Sahi to save herself. Aende tu live. Si afungue tu live aseme guys I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Anyenyekee. At least that one will catch the attention of people. Sasa huruma itakuja. Sawa? Aende tu live. Lakini anaenda live zingine watu namchocha, hakuna kitu watafanya. Watakulisha. Na Otuoma amekufa. Mi TikTok siwezi chochwa. Siwezi chochwa. Si, mimi. Hai. Aenda tu live. Guys, the only way to save this situation, aenda tu live aseme guys I'm sorry. And Diana Rose, I'm sorry for mentioning your husband, blah blah blah. Tulikuwa tumekosana, I took it too far. At least she's going to save something. Not only account, but those brands that hazijapigiwa simu. Unaona? She might save. Anaweza save pahali. Anaweza kuwa amesave kitu. Doge. But at this juncture, kugaslightiwa from one platform to hey, this mimi nitakuja live nikae hivi. Si unajua vile inakaanga. Mambo ikisharibika nitakuja nikae hivi live. Na nisome comments. Hivyo tu. Sawa sawa, yeah. Mambo ikisharibika mimi nitakuja nisome comments. Hakuna kingine nitafanya because there's nothing I can do. Nitavaa tu nguo ya black. Alafu nakuja live. Upigie. Unafikiria tech total nini kurahisi? Ni mtu wa kupigia tu hivi hivi, si ndio? Unafikiria ndio mtu aitwe tech total? Ni kurahisi. I calm down tu. I calm down tu. Blue Lace, you have something to say? Kai, na asijaribu kwenda kwa platform zingine kugaslightiwa na aeropokwe. Wanamulika tu hivi. Sai wanamulika tu hivi hivi. Asijaribu kwenda kwa platform nyingine aropokwe, atakuwa ameongeza salt to the injury. Blue Lace, say something. Atakuwa ameongeza salt to the injury.
Hello.
Wanazoom kwa minutes. Si nimekuambia. Sai asijaribu kuropokwa. Watakuwa wameongeza salt to the injury. Sai wanamulika hivi, ona hivi. Wanamulika tu hivi. One word hivi. Ngoja. Blue Lace. Hii guest yote wanataka aje, ngoja nipandishe watu wa US. Dasha, just come up. Mimi nataka kutulia tu guys, nataka kutulia. Nataka tu kutulia tu pole pole. Mtaniambia venye kumeenda, sawa? Mtaniambia venye kumeenda.
I'll talk to Malisafi ajaribu kupigia Diana. I'll talk to Malisafi or I can call Diana myself. I'll talk to Malisafi ajaribu kumpigia ili at least to cease fire, man. Because kuna mtu anaenda kuumia hapa. Hata kuna mtu ameanza kuumia. So, kuna mtu ameanza kuumia. So in as much as things are the way they are, kuna mtu ameanza kuumia. Blue Lace, ukiitumia 3,000 utakufa. Kwanza Blue Lace alidanganya juzi. Promise is a death. Wacha ni block. Mnakumbuka ile siku Blue Lace alidanganya hapa, si ndio? Ha? Mimi nafungua platform napea chai anakuja kuidanganya. Confirm, delete, block. Umetoroka, kuna bahati. Mbona beef mingi TikTok ni za Wajaka? Fungua tu, wewe ni Mluya? Fungua tu za Waluya. Fungua tu za Waluya. Blue Lace come back here. Haina shida, fungua tu za Waluya. Fungua tu za Waluya. Fungua tu cha beef za Waluya. Hakuna hata mtu atakunini. Mdhema. Hakuna hata mtu atasumbuana na wewe. Sawa, fungua tu beef ya Waluya. Okay? Yeah. Nobody's gonna Asi Waluya zenyu mnajua mnakwanga wapi? Radio Jambo. Enda tu Radio Jambo pale Gidi na Ghost asubuhi, ambia Gidi na Ghost wewe nini na kadhalika. It is not too late kuomba msamaha. Yeah, not too late. It is not too late kuomba msamaha. Vile sasa it is not too late for me kuomba. Wewe hebu kwanza mniwekee tau tau. Namba yangu iko hapa. Aja. Nini nimeweka hapa? Laana gani? Wacha mtu alaaniwa alaaniwe. Kumbavu. Nilikuona KNH. So hawezi niona pahali unyamaze? Ha? Omera, upuko. Hawezi niona pahali unyamaze? Kwa hivyo sifai kutembea. Wacha nikublock. Huwezi kuja kuniona KNH na kuja kutangaza hapa. Saa zingine maybe nilikuwa nimeenda umalaya, wewe unakuja kuitangaza hapa. Ha? Siwezi enda pahali chini ya maji. Kwa hiyo naomba mnichangie mattress ninunue kiuno kinani. And by the way, MC Chris, Minuwe atakusambaratisha. MC Chris, kwanza nilikuwa nimesahau. Mimi I advise my friends. I advise my friends for better for worse. Niliona live recordings MC Chris mkirushiana maneno na Minuwe. After kukula pesa zake, that is when you want to change the story. Minuwe atakuaibisha, I'm telling you. Fear these women. Fear these women. Na nimekuambia ukweli, na mimi sidanganyangi. Nimeona recordings zingine MC Chris akitusiana na wakichenjiana maneno na Minuwe. Minuwe atakuaibisha. Na nimekuambia. MC Chris, Minuwe atakuaibisha. He, Minuwe mwenye anaweza kaa hivi apanue mguu yake hivi pa. Minuwe atakuaibisha. I'm telling you the truth. I am a Luo, I know her. She's my friend. Atakuaibisha. Sawa sawa. Yeah. Koma kabisa. Nimeona hiyo recording unajaribu kurushiana naye maneno. Koma, kula pesa zake na utoroke ama hata muache completely. Tafuta hata ututu wa Gulf. Sawa sawa, yeah. Atakuaibisha. Atakuaibisha. Nimeona hiyo recording pahali. Minuwe atakuaibisha. Na nimekuambia one day you might remember. Hebu hiyo shot inavaa. Imekaa yako? Inakaa shot yako. Collins, please. Please what? Kijana siku kuna ya, naitwa Collins Omondi. Hebu enda kwa video nimepost, kuna video nimepost hapo nikiwa nimechorwa. Au hivyo ndio muda wako anakaa. Kwa nisaidie bundles nikimbie iko na yote. Pole. Pole, hakuna hata wewe kimbia tu. Kwani mimi ndio nilikuinstall hapo? Kulo kwanza kwani wewe hujui filters?
Queen Jane, hebu kuja hapa. Mattress, Kolo ninunulie mattress, kiuno inaniuma. Yaani ulale penye ulala jana usiku. Kwani nilipie nyumba, ndio akuja kudinyia hapo yenye nyumba nimelipa. Ha? Kolo simp nikutumie tu, kuja ni simp. Kuja ni simp utumie pesa. Nakutaka babe, enda uoshe kiuno kwanza. Hiyo kiuno yenye umeweka sandalia mingi. And why do ladies put a lot of sandalia? Inaitwa sandalia mini. Zile vitu mnavanga hapa mingi.
Kolo, sasa.
Hi.
Hai, sasa.
Poa. So nimetoka kwa chai nimekuja kuomba omba. Hebu niwekee 5,000.
5,000 nayo utapata sahi.
Okay, niwekee 3,000 basi. Zinaitwa waist beads. Yeah, waist beads. Hizo. Why do you Niliona mwingine juzi town, msichana ni mrembo, amevaa smart. Sasa hizo vitu zimemwagika mpaka kwa longi. I'm like, what the fuck? Si nipewe makasi.
Kolo, mimi nakuja kuomba unga, wewe unaniomba 5,000. Hiyo ni joke.
Msichana mrembo kama hivi situmiangi. Unatumianga unga watu wanakaa kijiji kijiji. Kuja nikuuzie kuni mbili.
Kolo, unajua you can't huwezi jificha, unajifanyanga tough lakini roho ni nyepesi. You know we can see through your shit.
Yes. Roho yangu ni nyepesi. Nyepesi kwa mapenzi.
Hapana, like unajaribu kukuwa na like a, ni kama kingozi unajiekelea.
Mimi ni mutafu.
Hakuna, hakuna hii kitu.
Mimi ni moto ya kuotea mbali.
Mi nimekuwa kwa live zako ninaonanga uongo. You're not.
Wewe umetuma pesa ama ni kuna advice unani advice?
Hapana, ni kusema tu, nilikuwa tu niseme opinion yangu,
Ay, kuna opinion nyingine ama ni hiyo peke yake? Hiyo opinion yenyewe inasemaje?
ni hiyo tu. Opinion yenyewe inasema hata ujifanye aje, we can see through you. Ni hivyo.
Nafungiwa nyumba yake. Mwambie kwa cheki funguo. Koloni saidie mtoto anazimia walai. Atamka tu baadaye. Naomba school fees ya mtoto. Kwani hujui kufundisha mtoto ABCD kwa nyumba? Hujui kufundisha mtoto ABCD kwa nyumba? Hujui kufundisha mtoto ABCD kwa nyumba? Na mbona mtu anatumia one bob? Joseph Kiboswa. Wacha nikupigie nikuturudishie one bob, sawa? Wacha nikutumie one bob. Hii ni madharau. Kama ulivyo mwingi.
And because of a small misunderstanding, she came back and insulted the same women and the same widows who stood with her. And to make matters worse, she said that whoever is complaining or talking or whatever didn't even give her a dime. And to make matters worse, she insulted some of us who are bipolar. Unasikiza ama unacheka ama tukudrop?
Ngoja. So hawa watu wameita recollection kwa live. Hiyo yenyewe ni kumoto.
Call.
Amemute.
Ako kwa amemute.
Huo ni Rachel ndo anampigia. Mdrop aenda ongea na Rachel ndio arudi hapa. Kuna
Wewe really is either utusikize ama tukudrop uende ufanye vitu zako kufanya mambo.
usikize Tupatie time.
We. Hao washaita mpaka recollection kwa hizi live.
We are reaching out to every company and any person who's getting associated with Rachel, because Rachel doesn't have respect on women.
I wish you did contact me privately.
We don't have your number to contact you directly, so we took whatever number that was on TikTok.
It's unfortunate. No. My number is on bio. My number is on bio.
That is what we called.
We called that number and someone picked. Really, we called that number and a rude lady picked that call.
That is what we called.
We called your company.
Yeah, that is what we called on bio. That is what we called.
Wa.
And we have recordings. We called.
We called that number on bio.
Stop muting because I want to hear what you're saying. You're muted. Let me send you.
Leo ni kumoto mazee. Haya, so nilikuwa nasema aje?
Na mimi si mtu wa TikTok. Like I said, I only use TikTok for my business. Really, really, let me tell you. Pia sijui mtu hufanya nini. I am just getting advice.
Pelekea baba. Can't give daddy.
Fanya ulipata hivi, request hivi.
Shika. Shika.
I don't know.
Pelekea baba.
Sijui right now. You have to know that you're dealing with the public and cannot
Sasa nishikie mtu, okay? Wakati tukiwa music, acha nishikie mtu apande, okay baby? Daddy, give daddy one.
and embarrass us.
Kushikisha haina shida, mimi nitashinda. Give daddy one.
Give me one son.
Mpe moja.
Hebu mpanguze hizi. Ni kwani umempea ile stuff lambe?
Usiniambie na kwa mkono.
Haya, mpanguze moshi hapo. Angalia hii stuff kwanza.
Sio lazima aombe apology. Anaweza nyamaza tu akanyagia hii story iishe.
Yeah, that's what I'm saying. She doesn't need to apologize. She can stop attacking Diana.
Wacha hebu nipande nichokoze mali safi kidogo.
That's it. The more she goes, the more Diana wakes up with another strategy. Yeah, Diana
Kabisa.
Diana hata pumzika, atafungua file after file.
No relenting.
Mali safi, mali safi. Poa, naweza ongea tu sekunde 2 alafu nishuke
Haya, ongea.
kwa upole.
Guys, mfollow Rao, tumejua na abembeleza Lion ya game. Haya, Rao.
So mali safi.
Niko na game. Anaongea Collins.
Oh, wewe uko na game. Okay.
Collins ongea.
So mali safi number one, I think umesema ukweli vitu mbili tu. Number one, Rachel Otuoma anaweza nyamaza tu kabisa completely, haya maneno yatulie.
Ya, umejua anaweza nyamaza aendelee kubwa market biashara zake. Achana na hiyo.
Unaongeanga mingi.
Diana Rose, I know.
Sawa sawa, huu nice, nimekuja kuongea kwani yeye anaongea?
I'm sure Diana Rose, I know Rachel akinyamaza, Diana Rose ataongea.
Ah.
I know very well that.
Una yeye kwani ni mimi nimekuja kuongea ama ni yeye amekuja kuongea?
Diana Rose, Rachel akinyamaza, Diana Rose ataongea. I know Diana Rose very well.
Exactly.
So Rachel, Collins endelee hata ni
Haya, so number two, alternatively, mali safi kuna zile msamaha mtu anaombanga, si hata unataka kuomba, lakini unaomba kusave a lot. A lot means una save hizi brand kikazi. Number two, una
Inaitangwa for your own absolution. Auombi kwa sababu huo mtu mwingine ana deserve, lakini unaomba kwa sababu yako wewe mwenyewe.
wacha tu wacha na, oh ya, wanaweza ongea. So unaomba exactly, unaomba tu kwa sababu ya wewe kibinafsi. Mali safi, wacha nikwambie ukweli. Despite a lot of money watu wanasema Rachel ali make from the funeral, ile sympathy ya zile pesa za sympathy ziliisha. So that is why sahi at least ana focus na hizi brand ili ajigrow, unaona? Ajigrow nazo. So hawa wakianza kupush kuattack hizi
You cannot advise person when you are still attacking. Withdraw that word ya sympathy, please.
No, wacha aongee, wacha aongee, wacha aongee.
my friend, I think I can talk
No, you cannot. That's very wrong, Collins. You started very well.
Malisafi, I think I can address all the people here apart from this rough thing. All the people here I can talk.
Okay, but you cannot use that word because
Haya.
So wacha
Raf,
hata unafanya na
ninyamalize.
I would like for Kolo finish first.
weak.
Wacha ninyamalize.
Okay, amaliza, lakini you cannot advise someone while you are attacking.
Wacha ni Raf Muli, I think you can only address my son and below. So Malisafi,
Nimetoka hapa Botela, nimetoka Botela, nimetoka Botela. Endelea.
Ah, Kalamuli nitakutoa hapa.
Sawa. Wacha nisikie ujinga ya watu.
because right now, Diana Ross is taking this thing serious. Malisafi, umeona anapigia mpaka kampuni, anapigia hizi brands, na umejua hawa wanachukuanga vitu serious.
Na wait a minute Kolo, chenye wafanye, umeja cha Diana Rose ako na followers. Wacha nikwambia, I want to give you
Wewe Kolo, kwani wewe unadhani huo?
Wait, this is what I want to tell you the truth. Diana Rose, wacha nikwambie. TikTok imekaa TikTok. Roch, tell me kama nasema uongo au nini. Rachel ako na followers wale wanawapiga charaza charaza charaza. Lakini Diana Rose ako na followers wamemwamini damu to damu.
No, hata sio hivyo.
Absolutely.
Wait, wait.
Watu wanaenda na
Correct.
Goja, goja.
tumechangia Rachel bwana hapa.
Lioness tulia.
I want to tell the truth.
Eh,
Rachel ako na followers wale kesho wamearuka kwingine.
Exactly.
And Diana Rose ako na followers wamemtrust.
Die hard fans. They are called die hard
Die
die hard,
fans.
hard fan.
die hard, yeah.
Yeah,
Those people,
Yes.
na hata ikikuwa die hard bado watu wana reason, mali safi.
for example, tuseme die hard fan, let me tell you guys,
Watu wana reason, watu wako na pia akili
Aki su na
Lioness
zao.
Lioness ya
tulia.
Ngoje
wabaie ah.
Sahi Canada ni
Malisafi amalize hawa.
Watu waongee ya Malisafi mute Lioness.
asubuhi, kwani umekunywa nini?
I have to drop some people here if you don't want
No, don't
Yeah.
to
drop me bwana.
No, we need to have decorum here.
So this is what I want to say, guys. Mimi nimekaa kwa hii TikTok na mimi baba wa TikTok. Diana Rose akona followers. I want to tell you the fight between Rachel and Diana Rose. Rachel akona wale watu wa followers wa Charaza.
Exactly.
Diana Rose akona followers die hard. I know very well by the time Diana Rose is calling the company, wale die hard ya Diana Rose, they will report that case pale kwa hiyo website ya hiyo company.
They've already done that, Malisa.
Ndio hiyo sasa.
And Diana Rose akona very very smart followers, sio wajinga, wachana hao wakina hawa.
They've already done that.
They can do anything. Do you wanna I want to let me explain you between fight of Nani, fight of Minwoi and Steve Nice.
And that is why Malisafi.
Do you know how Minwoi smart is enough? So this is how TikTok move. Rachel, mimi we ni dadangu and nakupenda, you know nakupenda. Please, sio lazima uombe apology. Rachel, mimi sitaki siku moja kuja hapo anasema mundi watu wanikuchangie. You have a very good strategy to make something on this app. But Rafa Muli, akina Lady Jacqueline, akina hao watu wana take opportunity because they not take the opportunity because they love you. They take opportunity.
Nyakabondo Tektotar.
Wait. They take opportunity, Rachel, those people wanakuja kukusaidia kucharaza Diana Rose, they take opportunity because they hate Diana Rose, not because they love you.
Follow me.
Exactly. Exactly.
Rachel, those people wanakuja kukusaidia kutusi Diana Rose, wanakutusi Diana, wanakusaidia kutusi Diana Rose because they hate Diana Rose, not because they love you. Tafakari hiyo, my sister.
Absolutely. It's because they have differences with
And
Tafakari hiyo.
Diana.
Malisafi and
When
Yani we don't care,
back to Malisafi.
things get tomorrow, wacha tu niongee.
yani Nyakabondo Tektotar tano tena.
Wacha tu niambie Rachel, nimesikia Rachel hutaki advice. Na Rachel, mimi nimekaa kwa hii platform. This is Nyako alikuja akatrend hivyo na hizi vitu ndio ilifanya Nyako akatoka. Rachel, au watu sahii watakuja kukusaidia. That's the reason ile siku kulikuwa charasa nani Diana Rose, niliambia utoe huyo Lady Jacqueline kwa guys because si ati wanakuja kwa sababu wanakupenda. They come there because they hate Diana Rose. And I want to tell you something, Rachel Nyaka bono TikTok tar nyakorwa. Wewe mtu wa Nyaoma bei mwenzae tu. Lenga hii story, si lazima uombe apologies. Lenga hii story, Rachel. You are my sister. Diana Rose, I know, can go far on this story. And Diana Rose, when you stop addressing Diana Rose, Diana Rose will stop addressing you.
Exactly.
I know this thing. So my dear, hawa watu wanakusaidia kwa attack, then hawakupendi.
That's very true, Malisafi.
Hawa watu walikuja kwa guest yako ile siku hawakupendi.
Malisafi
Wanakuja kwa guest yako because they hate Diana Rose.
wana gaslight tu, wana gaslight tu.
Because they hate Diana Rose.
Nyakabondo Tektotar tano tena.
Rachel, remember, Rachel, remember. Rachel, remember when your husband died. The all three quarter of TikTok was against you, except Diana Rose and team yake. Let us not forget that.
Exactly.
I understand Diana Rose ni mbaya, guys, lakini pia tuangalie uzuri yake.
Hiyo ni uongo.
Tuangalie uzuri yake, guys. I'm talking through bottom of my heart. Rachel Nyakabondo, Nyakoro, Nyauma Bechua, please. When everyone was against you, three quarter of TikTok was against you. Diana Rose and her team come for you, Rachel. That's number one.
Walisimama na yeye, imagine.
And they just na wewe. So the same people walikuwa against you, hiyo three quarter of TikTok walikuwa against you wakati ulipoteza bwana yako.
Ndiye alikoma
Ndio
Ndiye alifanya kila mtu hata akamshughulikia.
sahi wako against Diana Rose, wanakufight, wanakuambia ucharaze. Wacha nikwambie, I'm not supporting Diana Rose.
Yeah, it's not fair.
But this truth be told, mimi Rachel Rafi, Rachel, mimi we are not that kind of close friend, lakini but Rachel, the more I know you, please Rachel, lower your pride. Mimi I will lower your pride. Wacha nikwambie, kukuwa mjinga sio mwisho ya dunia.
It's true.
Stop this fight. This fight, the end. I want to tell you at the end, Rachel, you will lose it.
She will lose it.
You are the one who will lose it, not Diana
Exactly. Exactly. She's going to lose it.
Yeah, and Malisafi, if I may say one thing, wacha nikwambie, retreating from a fight, it doesn't mean that you're dumb.
Rose. Wait, nataka nimalize ndio muongee. Rachel, I get a lot, nimeget karibu three message from people walikuwa close to you, very close.
Haujamaliza.
Na mimi nakwambia ukweli tu, very close mpaka I feel very, when people walikuwa na willing kumtumia hata pesa mingi. Wameniambia, please talk to Rachel, this fight She's the one is gonna lose this. Wachana na those people wanakwambia ucharaze. Rafa Muli can't even help you in anything. Hii takataka hawezi. Lady Jacqueline hawezi saidia na chochote, hata deni ya 20,000 ameshinda kulipwa. Rachel, me I have a business. Leave alone when you hata mimi I have a business and wacha nikwambie na bado na explore in Nairobi na ni mimi I have a business, Rachel. When nimesema kama mtu brand yangu, huo mtu kama anakuwa na drama mingi, umoja mimi I have my own brand. I'm promoting my own brand.
Follow me. Follow me nifike 1K, guys. Sorry.
Mimi I'm promoting my own brand. Remember, people wanakuja kunipromote, the people, my followers, people who love what I'm doing. But remember, where you are promoting someone brand. It's not healthy. It's not healthy, Rachel. This is not healthy. Rachel, this is not healthy on your side.
Awachane na hiyo vita kabisa kabisa kabisa.
Please, no, wachana na hii vita.
Yeah, thank you Malisafi for that.
Hata hukumkomesha guest yake, mbona hukumkomesha?
Hakuna company will understand that.
Guys, munifollow.
Eh?
Hii vita ata lose.
Leave this fight, Rachel.
Wacheni niwaambie kitu, Mali safi. Mali safi, let me tell you something.
Hello.
Unaona sisi, mimi hapa naweza pigana na Roch, naweza pigana na Raf Muli.
Yes.
Sisi wote tuko majuu. Unaona?
Unataka aje? Niko live, go direct the point.
Na vita yetu tukipigana, kuna pahali hawezi niguza na kuna pahali siwezi mguza cause of the law. You people need to understand that.
Absolutely.
Lakini vita ya mtu ako home na
Yes.
Chakula.
mtu ako majuu, atakunyorosha, ataenda under.
Ngoja kidogo nikublock.
Because they can change the laws anytime they feel like.
Ah. Block.
Nani, Mrs. Rosso, kuna kitu Rachel anafaa ajue. Diana has nothing to lose. Rachel depends on TikTok. They can decide even to pull down this.
Rachel has a lot to lose. Guys, munifollow
Exactly, that's what I'm
So mwambieni tu atulie.
nifike 1K ndo niingie live.
saying.
Mwambieni tu atulie jameni. Mwambieni tu atulie.
Lakini Collins, si nilikuwa na kwa guest ya Rachel hiyo wakati ya kicharaza.
We respect.
What happened? Why didn't you call her out?
No, I went there. It was I think 4 days ago. I went there nikamwambia, if you believe that the best way to fight a fire is through is starting another fire, then fight. Hivyo tu.
Wacha nikwambie.
Because TikTok
I want to tell, well, let me tell you, Baba Taliza rafiki yako.
there's nothing you can do.
Baba Taliza, I want you to call Rachel and tell us wewe unapeaga Rachel contract mingi sana. Baba Taliza, I know you are giving Rachel job mingi sana. Baba Taliza, call Rachel and tell Rachel how to do with brands. Wachana kila Raf Muli can't even support Rachel with 2000. Haiwezi. Followers wa Raf Muli watu watakataka hata siwaelewi. Watakusaidia Rachel na nini?
Nyakabondo Tektotar, endelea nyorosha Diana hadi atulie.
Umeona?
Thank you.
Tektotar.
Na mimi nataka kuambia Rachel, Rachel, Diana huwezi nyorosa. I want to be open with you. You know, people think like
Hawezi, hawezi.
Hata wezana, achana Muli anamchocha.
unanyorosa Diana, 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 I know what ananyorosa.
Watamaliza kwa ground, hawezi.
Diana Rose ndiye amemaliza nyako kwa ground.
Sasa nikuulize Collins, akaunti yake ikienda, wewe unadhani atapata wapi our
Exactly.
Ndio sifa, hii ndio sifa, hii ndio sifa mistaki sasa.
client? Ataanzia wapi?
Ati Diana Rose ameweza nyako kwa ground.
Bana ne, shukisha hii takataka hapa
Koma.
Number two.
Malisafi. Bana ne, we are talking as adults. Shukisha watoto kwa live.
Wait, Rafa Muli umekuja TikTok juzi, wewe hujui mambo.
Hata nimekuja jana.
Umekuja TikTok juzi, me I know.
Lakini
Shukisha huko huko chini iende ikojoe.
No, haujakuja juzi, umekuja leo asubuhi.
Malisafi ongea.
So, at least umefurusa hii takataka. I want to tell this thing, wacha nikuweke kwa big screen.
Yeah.
Guys, najua niko na game, lakini I will tell the truth. Whatever I don't want to come on my match, sauri yenu. Si mimi umejua mimi I don't kiss us. When you're willing kukuja will come. I want to tell Rose, Rachel.
Yes.
Rachel, Rafamuli can't even support you. Rafamuli hata wezi. Rafamuli followers wake, Rachel, this is what I want to say. I've been on this platform. Followers Diana Rose, they trust Diana Rose. Ni wale damu kufa na kufa. And number two, followers Diana Rose wako na brain. They can do anything to pin you down. At the end of this fight, Rachel, my dear, you wanna lose this. I know very well, Diana Rose, I know. Diana Rose hata kucharasa ukiwacha kumcharaza.
Exact.
Stop this, Rachel. Watch, Diana Rose will not go ahead kama ume stop this. Na mimi nataka kutell you, I want to be open. Diana Rose alikupenda, Rachel. Diana Rose alikupenda.
Mahali alikosea ni kutusi the late husband of Diana Rose.
Truth be told, Rachel, Diana Rose alikupenda Rachel.
Yeah, hapo kwa the late husband that, hey.
Rachel, my darling, hata kama unanisikia hapa, Tu rock tho yawa bika kwa Diana Rose apology. Hii story ishe.
Exactly. Exactly.
Rachel, mimi nitapenda ukikula, yani ukipata chakula. Sitapenda mtu anakuharibia. Guys, truth be told, to be honest, akina Rafamuli followers wao hawezi kusaidia. Rafamuli is not Rafamuli. Rafamuli is fighting. It anaingia kwa hii mcharazo because they hate Diana Rose. Guys, no matter what Diana Rose is bad, guys.
Yeah, because they are fighting with Diana. So wanamtumia yeye kupigana vita.
Remember kuna some no matter Diana Rose, guys, this is my belief.
Wanamtumia Rachel kupigana vita.
This is my belief. No matter what someone is bad, kuna lazima ikuwe na uzuri yake.
We are all bad.
Rachel, uzuri ya Diana Rose kwa maisha yako is, I want to tell you guys, no matter what something, no matter what someone is bad, lazima ikuwe kwa uzuri yake kwa maisha yako.
Nani Malisafi, wacha nikusaidie.
Rachel, Diana Rose something do.
No matter how someone is bad, they also have a good side.
Alisafi, wacha usaidiwe kidogo.
No matter how bad someone is, they also have a good side.
No matter what, Rachel, wacha nikwambie, so long as watu wanasikia chenye nasema, sijakwambia unibadilishe, nimekasirika guys.
Yeah,
Because Rachel is gonna lose it. Guys, I love Rachel. And I know Rachel, I love kutoka kitambo hata wakati kwa mini. We are not just kind of close friend. We can share a lot of stuff. But me, I love Rachel. That's the reason me sijai mcharaza. But Rachel, when you are going to lose something, I have to tell you, my dear baby girl. Stop this fight, baby girl. Stop it. Wachana hii fight. Because you are not you're gonna lose it. And no matter what, Diana Rose ulisema Diana Rose ni mbaya. Hata kama Diana Rose ni mbaya, let me tell you Rachel. Wacha watu wasikupige fitina useme Diana Rose ni mbaya because they have issues with Diana Rose. Fight, we are fight. Kama umeamua kufight, stop involving people like Rafamuli, people like nani, Lady Jacqueline kwa hii mcharazo.
Exactly.
Wakati ulipandisha watu kwa guest yako, remember the three quarter of the same people ulipandisha kwa guest walikuwa against you when you lost your husband. I want to tell you the truth.
Exactly.
That the people sahi wanakuchasaidia, wanakucharasa is the same people walikuwa against you. Hao ni mara takataka, wanataka tu watu wapigane, watu wa lose. They don't have good interest with people.
exactly.
A lot, those are the people wali lose maisha kitambo. They don't have anything to do with life. Those are the people, people like Rafamuli. They don't, mamake bana anaishi kwa center. Rafamuli mamake ameishi kwa center. Analipa sijui 70, sijui 200.
Per month.
Do you know that sasa mtu ameenda majuu lini? Sasa ni 10 years. Mtu na Rafamuli anataka kukua mtu mama yake amekaa kwa center, mama Ruth amekaa kwa nyumba ya mabati kwa center. Alafu ndio mtu anakuambia charaza charaza. Lady Jacqueline ndiye anapanda kwa guest yako, anakuwa against Diana Rose. Lady Jacqueline ameshindwa hata kulipa bill ya 20,000. Rachel, mimi watu watatu wamekuja kwa guest kwa nini yangu. Remember we sharing followers. Watu watatu wamekuja kwa DM yangu wanakusupport wako USA. Aliniambia please, Rachel is gonna lose this. Please talk to Rachel. I know Diana Rose, I know. Na nyinge michiemo go nyathiwa Rachel. Nyinge michiemo go. Wajaluo tunasema nyinge michiemo go. Na wacha nikwambie.
Exactly.
Ikifika time ya kucharasa, Baba Talisha walicharaswa hapa mara ngapi? Baba Talisha alicharaswa mara ngapi guys?
Mpaka akaunti yake ikaenda.
Akaunti yake actually ilienda ile
Mpaka akaunti yake ikaenda.
Ulisikia kama Baba Talisha aliongea?
ya 1 million.
Hakuongea.
Wacha, I want to tell you something. Tulicharaza mimi I'm the one of them tulicharaza Baba Talisha. Do you ulikuwa na Baba Talisha alikuja hapa kutusi watu and Baba Talisha is still surviving na brand zake.
Yeah, I remember.
Exactly. Guys, follow me nifike 1K.
Baba
Haya.
Talisha alicharazwa namna gani guys? How many times Baba Talisha alicharazwa? Alimkataza kukua wanaume. Bado ni wanaume. Bado apata brand. Mupo.
Tupo, tupo nyonyo, tupo.
Hii kitakataka kalienda jama na akakuwa refugee amepata mbaba hapa. Akamka nini takataka unakuja kunipigia kelele hapa. Ulikuwa juzi jana hapo kukua teseka kwa nini refugee camp. Sasa hivi umepata uwezo ya kuja kunipigia kelele kwa nini? Na hizo pombe ya jamani wanauza pombe cheap, pombe sijui $2.
Mwanamke mrembo na mlevi kama takataka ingine kuja kunipigia kelele hapa. So guys, this is not about Baba Talisha alicharaza kwa hii app. Do you know why Baba Talisha is still winning? Can I tell you why the reason Baba Talisha is still winning?
Yes, President, tell us.
Because alinyamaza. Because alinyamaza. That's the reason why Baba Talisha is still winning. As Baba Talisha is gonna win more. Rachel, remember, hata posta nini picha yako ijakuwa kwa bana kwa barabara tukiona. Umeona? Ukiamua tunataka kuwa brand, avoid easy at your own risk, at your own. Cause wacha nikwambie, Diana Rose amekusina na Diana Rose amekusina na miaka. Ujue amekusina na miaka, amejua mambo mingi sana. So Rachel, my dear baby girl, please lower this pride. Mimi hata kama utanichukia, mimi nakwambia ukweli. Rafiki ni mzuri yule anakwambia ukweli. Rachel, stop this fight because Diana Rose is gonna stop it when you stop it.
No.
Sisi tulijua kama kabila yetu, tulijua when tukipoteza mtu umependa unahuzunika. Siku hizi we are bragging about Mkufi. Where are we going? Mimi nilipoteza babangu, the pain is still in my heart mpaka leo.
When did we start comparing, by the way?
Nowadays tukipata Mkufi we are bragging.
When did we start comparing Mukufi versus Mukufi? Since when?
When will you start comparing Mkufi wakufi?
Hey. Guys, munifollow nifike 1K. Please, please.
And again, Nani, let me say something, Malisafi. The fact that you have emphasized on, as we are also telling Rachel to put down the weapons, we are not telling her to apologize right now. She can go quiet, digest the pain. When she's ready to fix the crown, she will do it at her own pace. We are not telling her to, oh, go apologize, do this. We are just telling her, calm down, just go quiet, stop attacking Diana, because at some point she was there for you. We all saw this. As much as people are saying they're always against Diana, let us also look at the good side that she has done. She has a positive side. We all have weaknesses and strengths. So let us not keep on saying, oh, she's bad, she's bad. No, even if somebody is bad, we are not allowed to attack them with the person they have lost. So she can take her time, calm down. When she's ready, she will fix her own crime, her own crown. Sorry.
Geoffrey.
Kwa hiyo point ya kukombea watu ambao wamekufa, I don't see mahali ambapo pia mnasema kwamba pia aliambiwa alilala
Yes. Mali safi. Mimi kitu oh God.
Eh?
Montezuma, mwingine kalala lead funeral. Thank you.
Ngojea huyu aongee. Mi kitu nawauliza, mali safi,
Eh? Ah. Ah.
umewahi kufiwa?
Mimi sasa kufiwa na watu wengi sana. Hata mdemi wangu alikufanga kitambo.
Ah, bibi ama bwana? Mrs. Rosa, umewahi kufiwa?
Yes, my dad died last year of cancer. Yes.
Ah, sio ya mabwana, tunataka ma relationship. Vile Diana alikufiwa na bwana yake. Nani amekufiwa? Sometimes si ni walevi tu. Mi naonaga mkunywange pombe but ni walevi. Wale ni watu wamekufiwa, wanapigana wamekufiwa. Mi na sina Miss Rosa na sauti ni kama amekufiwa na bwana na yeye, kumbe ni baba. Sasa aki jamani, hii TikTok mtuulize.
So Rachel, nani?
So what is funny?
Geoffrey, what's your point?
What's your point? Geoffrey, I know where you are going.
What's your point?
Twende nalo.
Because dead is dead. So what's your point?
Ngoja Geoffrey, wacha Geoffrey land. Land Geoffrey.
Mimi kitu nataka kuambia, sijakufiwa, ni ile tu advice tutawapea because watu kama hujakufiwa huwezi jua ile uchungu kama hujakufiwa na bwana yako ama bibi yako.
Geoffrey,
Ile alo, siuache niongee nikupee tu.
Wacha land, wacha Geoffrey land.
Kila mtu ako na allowed kuongea
acha tu
Land tata, land tata.
anything.
Twende.
Hata Rafael Muri hajawahi poteza mwili ndiye mpaka atorokee US kama so it's not easy.
It's not easy, I know, it's not easy.
So guys, it's not easy watu wakikufiwa guys.
Kabisa.
Ah, watu wakikufiwa, acha niwaambie kitu, kama mtu amekosea mrekebisheni.
Wacheni kuingililia sana, poteza vitu mingi, mumucheke kesho, mwanze tena kulia back. Ni marekebisho, wachaneni maneno mingi, rekebisheni Rachel kidogo. Lakini Diana Rose na wewe ukirudi Kenya, we ni vile umejificha pale unaseviwa. Na wewe kinaweza kukuramba, it's not easy. Guys, rekebisheni Rachel. Rachel najua kitu amefanya na Diana Rose kitu amefanya.
Geoffrey, bado tunaenda Don Palace ama
Don Paris ni wapi? Nyinyi mnajua kupiga na mnatoa manamba wapi kusema ukweli?
hakuna, hatuendi Don Palace. Tuna reject Don Palace, hatuendi Geoffrey.
Nilisikia huko kumejaa sawa.
Kuna places nyingi zinauza furnitures.
Rachel, nani Roch, let us not go there. Mimi I don't want to be part of because mimi pia niko business, niko kwa business, mtu akisikia reject my business is not.
What? Tuna reject Don Palace yawa. And we do not condone that behavior.
No,
To be told. Yawa.
sema second chance.
We
Malisafi, we uko karibu na Rachel. Kwa nini usimuite privately muongee naye?
You need to talk to her.
rafiki umefikisha 1K because to
Maybe
Yeah, you need to talk to her.
she's not okay. She's not okay and that's the reason why she's behaving like that.
Yeah, I don't think she's okay. Yeah.
Hmm?
But mimi nishasema mara mingi
As a friend, unaweza
Second chance. Let me tell you
pia Rachel
ukamuita
something.
Rachel is not
Second
muongee.
I second this second chance.
chance.
Huh?
Second chance. Let me tell you something.
Yes?
Rachel is someone whom when she is not okay, she's mentally disturbed. She'll come and prove a point on TikTok, ajifanya anakula nini nini, but clearly hayuko sawa. Anatry to prove point ati anaweza pigana, anakuja na charaza trying to prove to impress her sponsors, whereas hayuko sawa. We can see that. Kuna vita zingine unafaa kuweka nini silaha chini.
Yeah. And honestly, kupigana na Diana Rose, hiyo ni vita gani?
Lioness, let me finish. Kuna vita zingine unafaa kuweka silaha chini na useme huwezani na penye imefika, wacha itoshe hapo.
Yeah, okay. Yeah.
The end of it.
True story.
Mtu atajifanya ati anakuja kucheza music. Guys, mimi I can see someone and clearly say that this person is not okay, anasumbuka na hii vita hawezani naye, lakini anatry kukuja ku prove a point ya kwamba she is strong, but she's not strong. Rachel is very weak. Rachel is very weak. Who doesn't know that? The other time alikuwa na altercation with Cindy, she went behind the tent and called Cindy. Why? Hawezani?
Hi Clara. Clara.
Hai Malisafi, sasa
Tuseme tu ukweli, hawezani. Alienda akapigia Cindy kuambia Cindy
Poa, niambie.
niko poa.
awachane na hiyo maneno.
Ah.
Ndio hawezani, ndio hii tena atakuja tu very soon, atakuja kuweka silaha chini juu this fight
Sema Clara,
Namba mtu yuongea.
hatawezana nayo.
unataka kusema nini?
Ongea Clara.
Sema.
Sorry, sorry, nilikuwa sitaki kukata. Unajua Malisafi naye ana insist niongee ndo anitukane kidogo ama okay, what I wanted to say is kuna msemo wa Kiswahili wewe unasema wengi wape.
Ah. Hi Monster.
So Rachel kama anaweza
Endelea.
So kama Rachel anaweza kuona watu wengi sana wamemcall out, watu wengi sana wamemcall, na si ati wanamcall out because wanamchukia ama nini na nini. What she did, it was bad, it was really bad. Hakuna vile unaweza kung'ata mkono wenye umekulisha once.
Pandisha Diana.
So
Pandisha Diana ndio huyo hapo.
Dana kwa
Diana is here.
yes, that was
Eh, muinvite.
Monster naomba the Kitling.
Okay. So that was my advice to.
Safi, ni drop upandishe. Ni drop.
Dana Rose akikuja tu mu make this maze. It's not nini.
Pandisha Diana, sawa.
Okay, haina shida, unaweza toa Miss Roso kidogo Diana hapana ama
Kuna space. Kwa nini Mrs. Rosa atolewe, Joffrey? Do you have anything against me?
Hata nilikuwa nataka nimshukie.
I can as well drop myself. We are not here for a fight. We are here for a conversation or rather dialogue.
Exactly.
Wacha ni muinvite kama atakuja.
Yes, so what I.
Dana, tumekubali wewe ndio ulichokozwa, please. Kuja tu mazee, msamee.
Hakuna ya mambo ya msamaha hapa. Rachel ametuonyesha true colours yake saa hii. Anafaa ku learn lesson. That's it. There is no excuse for bad behavior, my friend. She decided to go below the belt and now it's her time to learn her lesson. Mimi, I'm her friend, but I do not accept with what she did. That is very wrong. That's it, Malisafi. Yeye ndo alijitakia.
But do you know this thing is gonna cost Rachel?
Ni yeye ndo alijitakia.
Eh.
Wanasema asiyefunzwa na mamaye ufunzwa na ulimwengu. Sasa wacha afunzwe na ulimwengu.
Okay, mimi Dana Rose niliambia, Dana Rose alisema
Wewe ushawahi ona brand ambassador mgani ya kipatu? The same Baba Talisha's example.
mimi Dana Rose alisema kitu. Dana Rose alisema Rachel akikata kumuinsult, Rachel akiacha kumuinsult ataachana na Rachel. Umeona? So Rachel, you are the gonna guys, Dana Rose mambo, thank you for coming. Dana Rose,
Mimi hata nilikasirika vile nilisikia hiyo matusi, mi sikufurahia to be honest.
huu Dana Rose au si yeye?
Ni yeye.
Kuja watu wako na jaba mingi huku.
She's the one. That's her new profile. She's the one.
Ni yeye.
Ni sema mali safi ni mimi.
Mambo Diana Rose.
Poa, sema.
Masesu, mimi on behalf of najua alikukosea and mimi I reject this issue of nini. Mimi na reject by the on my heart, from my heart I reject it because when Rachel needs support, when all a lot of three quarter of TikTok and you come for Rachel, but where we are going as nini, because we are brothers and sisters, tuseme sisi ni Wajaluo sisi wote. Do you think Rachel is mentally okay? And mimi nisambembeleza aloa because on my side naona Rachel is not mentally okay. So Diana Rose, can you sijui kama nakubeg tu on your behalf. Sijasema Rachel aombe apology, lakini naomba Rachel anyamaze.
Wewe unasema Rachel is not mentally okay.
Yeah.
The same same Rachel anaita Diana Rose bipolar. Who is she to diagnose nani Diana Rose na bipolar? Wachana na hiyo maneno.
Mali safi.
Dude, Diana Rose, do you know how watu wanaambia Rachel charaza, Rachel charaza? Those people, they don't love Rachel. Na mimi najua umependa Rachel. Mimi hao watu unaona wanaambia Rachel charase because wako na issue na wewe. And Rachel have to understand. Rachel have to understand that.
Unajua mali safi, ile kitu yenye iko for me is very strange. Mali safi, unajua mi sikukosea Rachel.
Yeah, I know. Tena nasema I know very well. Hukukosea.
Yeah, sijakosea Rachel anywhere.
Rachel alikukosea. Yeah.
So I don't know where all this is coming from. And also, there are things that can be forgiven, Malisafi. Malisafi, you and I, you know that we have done things outside of this platform. Na
Mimi umenisaidia mpaka nikafika Citizen Television because wewe. Mimi I know. Yeah.
tunaheshimiana kwa level yetu, unaelewa? But Malisafi, mimi watoto wangu wako kwa social media. Rachel akinitusi, sio mimi peke yangu ndiye ananitusi, hata watoto wangu wanaona hizo vitu. Yeah. So for me right now, I will tell you mahali hii kitu imefika, I'm not looking for forgiveness. There is no amount of forgiveness that can change what Rachel Otuoma has done to me.
But Dada Rose, what about akinyamaza awachane na hii story?
It's still not going to change the pain that she has caused my family.
Umeshaachana naye please?
Yeah. Hizo vitu zenye Rachel ameongea juu yangu, vitu zenye amesema, yeah.
Because Dada Rose, mimi on my end, because what the Rachel I know and you I know you. Rachel is on the end this fight is Rachel is the one who gonna lose this.
Mali safi, Rachel has declared herself my enemy, and the only time Rachel will have peace from Diana Rose is when Diana Rose is dead. Siku nitaingia kwa sanduku ndo nitakuwa na peace na Rachel. Amejiamua akajiappoint my enemy for nothing. Mali safi, do you know how painful it is kusaidia mtu alafu anakuja kukuambia eti sikukuambia unisaidie?
Yeah, it's really painful sana. And you stand na yeye when people were against, three-quarter of TikTok was against her. That is truth be told. Hata nisaambia pia.
This Rachel alikuwa ana contact mpaka JB akiwa anakuwa bullied, anatuita tunatoka kwenda kumdefend.
Thank you, man.
Unajua?
Yeah, kusana mimi JB alicall about Rachel, yeah.
Alikuwa anatucontact, anatuambia kama Mwakio anamtusi tunaenda kumdefend. Rachel comes on this platform anadanganya watu eti mimi nilikuwa nampigia. Mali safi, do you know I blocked Rachel when Otuoma died?
Lakini Diana Rose hata wewe hata huwezi pigia. Mimi hata guys, do you know hata mimi Diana Rose hata ukimpigia simu hapokei. Hata message anasoma replying. So I don't know, maybe walikuwa close to Rachel but me I don't know. But Diana Rose, umeona mtoto ukislap na the right hand, mkaribishe na the left hand. So Rachel kama
Ati imagine Mali safi, Rachel ananiambia niende nitafute kaburi ya bwanangu, mtu mwenye anijui. Does Rachel know me, Mali safi?
what? That was
Ati nitoke US niende nikatafute kaburi ya bwanangu, mimi Diana. Rachel mwenyewe anajua hata pali ninatoka, anajua hata pali bwanangu alizikwa, ananijua kweli?
your enemy Wameungana na Rachel kufight. This is that wana fight na Rachel because of wamependa Rachel. Wana fight you because they are our enemy. So Rachel anafikiri.